بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Bado tunaendelea na al-aslu al-khamis, msingi wa tano katika itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa as-salafu salih. Msingi wenyewe almuwalat walmuadat inda ahli sunnati wal jamaa, kupenda na kuchukia kwa ahli sunna wal jamaa. Je, msingi huu ukoje na una nafasi gani? Tumeelezea tulioelezea, lakini leo tunaanza kwenye maneno ya Sheikh aliposema wa ahlu sunnati wal jamaa yarawna anna almuwalata fi llahi laha muqtadayatun wa huququn yajibu an yuaddiyaha almuslim. Na ahlu sunna wal jamaa wanaamini na wanaona kwamba kupenda kwa ajili ya Allah kuna muktadha wake na kuna haki zake ambazo Muislamu anatakiwa azitekeleze. Unapompenda unayempenda kwa ajili ya Allah, na yule anayestahiki kupendwa kwa ajili ya Allah, kuna mambo yanayokuja kwa mujibu wa mapenzi hayo na kuna haki ambazo Muislamu unatakiwa uzitekeleze, hata yakmula islamuhu wa imanuhu. Na haya mambo mtu anatakiwa ayatekeleze ili ukamilike Uislamu wake na ikamilike imani yake. Wayanju min alwuqu'i fi shiraki alkufr, lakini vile vile anatakiwa yatekeleze mambo haya ili asalimike na kuingia kwenye njia ya ukafiri. Minha, miongoni mwa hayo mambo ambayo yanakuja haya kwa mujibu wa kupenda kwa ajili ya Allah. Awalan, jambo la kwanza, alhijratu min biladi alkufri ila biladi almuslimin, ni kuhama kutoka miji ya makafiri na miji ya ukafiri kwenda kwenye miji ya Waislamu. Hili ni jambo la msingi mno. Kama Muislamu una wasaa wa kutoka sehemu ambayo unakosa uhuru wa kuabudu na unaweza kwenda sehemu ambayo una uhuru wa kuabudu, sehemu ambayo utakuwa na Waislamu wenzako, sehemu ambayo hutonyimwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa utoke ile sehemu unayopata dhiki uhamie katika miji ya Waislamu wenzako, kuonyesha kwamba unawapenda na uko pamoja nao. Wayustathna min dhalika almustad'af, lakini anayetolewa kwenye hukumu hii ni yule mtu ambaye anakosa namna ya kufanya hijra. Almustad'af, amedhoofishwa huyo. Waman la yastati'u alhijrata liasbabi shar'iyya, lakini vile vile anatoka kwenye hukumu hii na anapewa udhuru yule ambaye hawezi kufanya hijra kwa sababu zinazomzuia kisheria. Lakini yule ambaye hana kizuizi katika kukamilisha almuwalat fillah anatakiwa aihame miji ya kufur aende kwenye miji ya Waislamu. Leo kinyume chake ndicho kinachotokea. Waislamu wanatoka kwenye miji ya Waislamu, miji ambayo wana uhuru wa kumwabudu Allah subhanahu kwa kila aina ya ibada iliyopo kwenye sheria, wanakwenda kwenye miji ambayo si ya Waislamu, na huenda kwenye miji hiyo watapata dhiki na watazuiwa kutekeleza baadhi ya ibada. Hii si sawa. Na wingi ambao wanafanya aina hii ya hijra, labda utakuta wanafuata maslahi ya kidunia. Kwa hiyo mtu yuko tayari kuipoteza dini yake ili aitengeneze dunia yake. Walhal walmatlub, na kile kinachotakiwa ni uwe tayari kuipoteza dunia yako ili uipate dini yako. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza lililopo chini ya msingi wa kupenda kwa ajili ya Allah. Thaniyan, haki ya pili na jambo la pili, alindimamu ila jamaati almuslimin, ni kuungana na jamaa ya Waislamu, ni kuwa pamoja na Waislamu wenzako, wa adamu atafarruqi anhum, na kuto kufarikiana nao. Waislamu wanaokusudiwa hapa ni wale waishikamana na haki ambao ni ahlu sunna wal Jamaa. Wala haina maana kwamba madamu tu kila mmoja anajiita Muislam basi watu wakusanywe pamoja, Shia yumo, Kadiani yumo, fulani yumo, kwa kigezo kwamba hao wote wanajiita Waislamu. Hapana, Waislamu ambao wanatakiwa washikamane na wawe kamba moja, Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo hawa ndio ambao wanatakiwa kulazimiana nao na kuto kufarikiana nao. Wataawunu ma'ahum ala albirri wattaqwa, lakini kusaidiana na jamaa hiyo katika kheri na uchamungu. Walamru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, na kuamrishana mema pamoja na ndugu zako hao unaotakiwa kushikamana nao. Wanahyu 'anil munkar, na kukatazana maovu. Hii ni haki ya pili chini ya nguzo hii almuwalat fillah. Thalithan, haki ya tatu, an yuhibba lilmuslimina ma yuhibbu linafsihi, awapendelee Waislamu wenzake kheri ambayo anaipendelea nafsi yake. Awapendelee Waislamu wenzake mambo ambayo anaipendelea nafsi yake, min alkhair, yakiwemo mambo mazuri, wa daf'i sharri, na kutokusibiwa na shari. Kila mmoja anajipendea kheri na hapendi asibiwe na shari. Kwa hiyo kama ambavyo mja anajipendea hayo, anatakiwa awapendee hayo vile vile Waislamu wenzake, na hii ni katika ukamilifu wa kupendana kwa ajili ya Allah. Walhirsu ala mahabbatihim, na kuwa na pupa juu ya kuwapenda Waislamu wenzako. Wa mujalasatihim, na kukaa pamoja nao. Wa mushawaratihim, na kushauriana nao katika mambo mbalimbali. Haiwezekani ukasema nampenda fulani kwa ajili ya Allah, lakini wakati huo huo moyo wako hauko safi. Unafurahi anaposibiwa na matatizo, unafurahi anaposibiwa na misukosuko, unafurahi anapoondokewa na khairi fulani. Mapenzi yako kwa ajili ya Allah yatakuwa hayajakamilika. Kwa hiyo hii ni haki ya msingi vile vile miongoni mwa haki zinazotakiwa ziwepo kwenye kupendana kwa ajili ya Allah. Rabi'an, haki ya nne, adamu tajassusi alaihim, ni kuto kuwafanyia ujasusi, kuwapekenyua Waislamu wenzako, kufuatilia aibu zao na mambo yao ya ndani, labda ili tu uwatie kwenye misukosuko, majanga na mabalaa. Hii haifai. Au naqlu akhbarihim wa asrarihim ila aduwihim, au kuhamisha habari zao na siri zao kwa kuwapelekea maadui. Hii ni kuvunja haki ya kupendana kwa ajili ya Allah. Na wapo Waislamu wa aina hii ambao kazi yao ni kuwajasusi Waislamu, alafu kupeleka habari zao sehemu ambayo wana uhakika Waislamu watakuja kudhurika habari hizi zikifika huko. Hii si kazi ambayo Muislamu anatakiwa aifanye, kuwafanyia Waislamu wenzake, kwa sababu maana yake ni kuwapeleka Waislamu kwenye kuangamia. Kwa hiyo adamu tajassusi alaihim, katika haki za kupendana kwa ajili ya Allah ni kuto kuwafanyia ujasusi Waislamu wenzako, au naqlu akhbarihim wa asrarihim ila aduwihim, au kuhamisha habari zao na siri zao kwa kuzipeleka kwa adui wao, kwa adui wa Waislamu. Wa kafu al-adha anhum, na kuzuia udhia usiwafikie Waislamu kwa namna yoyote ambayo unaweza, wasiudhiwe kupitia ndimi za wengine. Unapoona watu wanawasema Waislamu, unatakiwa uwazuie wasiudhiwe kupitia njama mbovu za wengine. Unapoona watu wanawapangia njama mbaya Waislamu, kama una uwezo wa kuzuia, zuia. Wasiudhiwe kupitia matendo ya wengine. Madamu una uwezo wa kuzuia, unatakiwa uzuie. Na nyinyi mnasoma ndani ya Qur'an jinsi Musa alivyopata mtetezi wa kumzuia asisibiwe na udhia wa Firaun. Innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluk. Jaa rajulun, alikuja mtu mmoja ambaye aliitambua njama iliyopangwa na maadui wa haki, Firauna pamoja na watu wake, baada ya kuwa Musa ameshamtwanga yule Mqibti na amefariki, tena alikuwa ni wa pili, habari zake zikavuja. Kwa hiyo akataka kumuua Musa, na ndiye aliyebeba bendera ya tauhid, mkereketwa mmoja na mpenda haki na anayejua wajibu wake kwa nabii wa Allah na kwa Muislamu mwenzake. Akaona siwezi kunyamaza Muislamu mwenzangu aingie kwenye matatizo, bali zaidi ya Muislamu huyu ni nabii wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo akaja haraka haraka kumtaarifu Musa, innal malaa yatamiruna bika liyaktuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Jamaa wamekaa kiringi kule, wanapanga njama ili wakuue. Kwa hiyo ninacho kunasihi, hama huu mji haraka. Inni laka minan nasihin, mimi nakupa nasaha, ninachokuambia ni cha kweli. Na hivi ndivyo inavyotakiwa Waislamu wasaidiane. Umeona mtu anataka kumuudhi Muislamu mwenzako, anataka kumsibu kwa matatizo Muislamu mwenzako, na wewe una namna ya kuweza kumsaidia, msaidie. Ikiwa ni kwa kumzuia huyu anayetaka kumuudhi, kheri. Kama huwezi, angalau mtaarifu, ibana, anahisi fulani ana njama mbaya na wewe, ili na yeye ajue anajipangaje. Na hii ndiyo maana ya kupendana kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Na siku zote watu wanaopendana, hata isiwe kwa ajili ya Allah, hawako tayari mmoja wao asibiwe na matatizo. Na jamii inayopendana siku zote inasaidiana katika kulindana na katika kuhamiana. Ndio maana hata ndani ya Qur'ani unasoma kisa cha wadudu chungu sisimizi. Hawakuwa tayari baadhi yao kusibiwa, wengine wakiwa wanajua. Bali sisimizi mmoja alipoona jeshi la Suleiman linakuja na linapita pale kwenye makazi yao, wakati shughuli za sisimizi zinaendelea, wakaona hapana, akipita hapa huyu atatuponda ponda, ile hali hajui kwamba kuna viumbe huku wanaviua. Kwa hiyo sisimizi mmoja, kwa kuwatakia kheri wenzake, akanadi kwa sauti ya juu kwa kuwatahadharisha kwamba jamani, kuna mtu anakuja na jeshi lake ni kubwa, huyu anaweza akatusagilia mbali. Kwa hiyo ninachowashauri, ingieni kwenye makazi yenu ili yapite juu ya hii ardhi na sisi tuendelee kubaki salama salmini. Qalat namlatun ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hii ni mifano ya jamii zilizokuwa zinaishi kwa mapenzi, zikiwemo jamii za kibinadamu na jamii hizi za wanyama pamoja na wadudu. Kwa hiyo ikiwa hii ni mifano iliyotangulia, hivyo katika haki ambazo Muislamu anatakiwa amfanyie Muislamu mwenzake anampenda kwa ajili ya Allah ni kaful adha anhum, ni kuzuia maudhi yasiwafike Waislamu, yawe ya aina yoyote, makubwa au madogo. Wa islahu dhati bainihim, lakini vile vile kuwasuluhisha baina yao pale inapotokea migogoro. Waislamu kwa Waislamu wanapovutana, isiwe ni fursa ya wengine kufurahi kwamba unaona sasa bora tu fulani afanywe kitu fulani. Hapana, inapotokea kuna mzozo, basi Waislamu wanatakiwa wafanye haraka kuutatua mzozo huo. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahin baina nnas. Allah katika aya hii anahesabu kufanya sulhu kati ya wale waliokosana ni katika mambo ya kheri makubwa mno. Wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, hii ndio haki yenu mnayotakiwa mfanye. Ikiwa makundi mawili ya Waislamu yataingia katika mzozo, vita, nyinyi mliobaki mnatakiwa msimamie sulhu baina ya haya makundi mawili ili mambo yarudi vizuri. Msiendelee kufurahia, msiendelee kuwa na shamata kwamba umma wanateketea na nyinyi mnafurahia. La, hapa itakuwa hujawatendea haki Waislamu wenzako. Kwa hiyo haki ya nne ni kuto kuwafanyia ujasusi au kuhamisha habari zao kwa kuzipeleka kwa maadui ili wadhuriwe, lakini vile vile kuzuia wasiudhiwe, na inapotokea mzozo baina yao kuwasuluhisha. Khamisan, haki ya tano, nusratul muslimina ala adaihim, ni kuwatetea Waislamu dhidi ya maadui zao. Wa adamu takhalli anhum albatta, na haifai kuwaacha hata siku moja. Msaada wowote unaoweza kutoa ili Muislamu asidhuriwe, toa. Na haifai kuacha kumtetea Muislamu mwenzako fi hali al-usri wal yusri, katika hali ngumu au hali nyepesi, lazima usimame naye mkono kwa mkono. Washiddati warraha, na katika hali ya shida na katika hali ya wasa, unatakiwa uendelee kuwa naye. Fi kulli makanin wa zaman, kila sehemu na kila zama. Na Waislamu wote ni kitu kimoja, hata kama miji yao itatofautiana, rangi zao zitatofautiana, lakini madamu dini yao ni moja, kila Muislamu anabeba hisia kwa Muislamu mwenzake.
Na hii ni kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mathalu lmu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid. Na katika hadithi nyingine, almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Kwa hiyo Waislamu wanaendelea kubaki ni kiwiliwili kimoja, ni kitu kimoja, hata kama watatofautiana katika makazi. Mwingine yuko mashariki, mwingine magharibi, mwingine kusini, mwingine kaskazini, lakini madamu dinuhum wahid, dini yao ni moja, basi inatakiwa wawe na hisia hizi, wasaidiane, wateteane. Ndio maana leo ikitokea Waislamu fulani wana majanga hata mbali na Tanzania, tunatakiwa tuwafikirie na tuangalie namna gani ya kuwasaidia, angalau hata kwa kuwaombea dua. Lakini na misaada mingine vile vile tunawasaidia pale ambapo inawezekana kuwasaidia. Hii ni miongoni mwa haki za kupendana kwa ajili ya Allah. Wa muawanatuhum bin nafsi wal mali wal lisan, lakini vile vile inatakiwa kuwasaidia kwa nafsi, yani hata ikiwezekana wewe ufe katika kumtetea Muislamu mwenzako, hii haina shida. Wal mal, na hata kwa kutoa mali. Wal lisan, na kwa kutumia vile vile ulimi kukemea, kuzuia. Wa musharakatuhum fi afrahihim wa ahzanihim, lakini vile vile kushirikiana na Waislamu wengine kwenye furaha zao na kwenye huzuni zao. Yani Waislamu wanapotokewa na jambo la kufurahisha tunafurahi pamoja nao, linapotokea jambo la kuwahuzunisha nasi ni sehemu katika wao, tunahuzunika pamoja na wao. Hii ni haki ya msingi vile vile miongoni mwa haki za kupendana kwa ajili ya Allah. Sadisan, haki ya sita kwenye kupendana kwa ajili ya Allah, adau huquqihim min iyadati almarid, ni kutekeleza zile haki zilizopo baina ya Muislam na Muislam mwingine. Min iyadati almarid, kama vile kumtembelea mgonjwa, ni miongoni mwa haki za Muislamu kwa Muislamu. Hizi vile vile zinatakiwa zisimamishwe na zihuishwe kwa mujibu wa kupendana kwa ajili ya Allah. Min iyadati almarid, kama vile kumtembelea mgonjwa, wattibai aljanaizi, na kusindikiza jeneza, warifqi bihim, na kuwahurumia Waislam, wallini warriqati wadhul, na kuwa laini unapoamiliana nao, kuwa mpole, wa khafdhi aljanahi lahum, na kuwa mnyenyekevu unapokuwa na Waislamu wenzako. Hizi ni haki ambazo unatakiwa umfanyie Muislamu mwenzako. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu washiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Waislamu wanahurumiana wao kwa wao. Leo unakuta Muislamu ana muamala mgumu kwa Muislamu mwenzake, lakini Muislamu huyo huyo anakuwa mlaini, ana huruma mno anapoamiliana na yule ambaye si Muislamu. Hii ni kinyume na ni kumvunjia Muislamu haki yake ya msingi, na hii inaonyesha kuna upungufu katika imani. Waduai walistighfari lahum, lakini vile vile kuwaombea dua Waislamu wenzako na kuwaombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Na miongoni mwa dua ambazo zinaombwa sana, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Hapa wanaingia Waislamu wote walio na udugu na wewe kinasaba na wasio na udugu. Na hii ni haki miongoni mwa haki za Muislamu juu ya Muislamu. Sasa leo kukuta Muislamu anamlaani Muislamu mwenziwe, anamtukana Muislamu mwenziwe, ani kuivunja haki hii. Waduai walistighfari lahum, na kuwaombea dua pamoja na kuwaombea maghfira. Dua kwa maana kuwaombea khairi zozote vile, lakini istighfar ni dua maalum ya kuwaombea Allah wasamehe madhambi yao. Wassalami alaihim, pamoja na kuwasalimia. Muislamu anapokutana na Muislamu mwenziwe anamsalimia, assalamu alaikum wa alaikum salam. Leo kuna Muislamu utakuta amejivua nembo ya Uislamu, hata unapomsalimia labda kwa mazingira alionayo anaogopa kuitikia salamu, anahisi utamharibia kazi yake.
Assalamu alaikum, akwambia salam. Sasa ndio umejibu nini hizi? Hii si dharau kwenye dini. Salamu alaikum, sawa sawa. Salamu alaikum, asante. Hayo tu sio majibu ya salamu. Na huyu unayemsalimia akajibu majibu haya ni Muislamu na analijua jibu sahihi, lakini inawezekana baadaye akakufuata, bana, sio kila sehemu ya kusalimiana. Pale nilikuwa na viongozi wangu, ningeitikia ile salamu wangeniona mimi sifai, ulikuwa unahatarisha usalama wa kibarua changu, maji yangemwagika na shamba lingeota nyasi. Kwa hiyo mtu yuko tayari kuibananga bananga dini ili aendelee kuilinda dunia yake. Hapana. Wassalamu alaihim, na kuwasalimia. Unapokutana na Muislamu mwenzako msalimie, sawaan unamjua jina lake ama humjui, madamu tu ni Muislamu. Warifqi biduafaihim, na kuwaonea huruma wale Waislamu wanyonge wasio na uwezo, wenye matatizo. Ndio maana Muislamu akipata shida pa kukimbilia ni kwa Waislamu wenzake, wanakuja misikitini humu. Kwa hiyo kama kuna uwezo wa kuwasaidia wasaidiwe. Wa adamu ghishihim fil muamala, na kuto kuwadanganya pale unapoamiliana nao. Sawaan unamuizia Muislamu mwenzako, usimdanganye jamani, kuwa mkweli katika muamala wako na Muislamu mwenzako. Au akli amwalihim bilbatil, au kula mali za Waislamu kwa njia ya batili, kwa kuwanyang'anya, kuwaibia, kuwatapeli. Haya yote hayafai. Au albai'i ala bai'ihim, ama kuuza juu ya kuuza kwa Muislamu mwenzako. Muislamu mwenzako anafanya biashara, unakuja kumharibia ile biashara ili umteke yule mteja, haifai hii. Au alkhitbati ala khitbati akhihi almuslim, au kuposa juu ya posa ya Muislamu mwenzako. Unajua kabisa fulani kaposa nyumba fulani, kamposa binti fulani, kwa maksudi tu unataka kumharibia, na wewe unapeleka posa. Na unajua labda kwa dunia sasa ilivyokaa, wewe kidogo una nafasi, na unajua ukipeleka posa huyu mwenzako atatemwa. Kwa hiyo kwa maksudi tu unataka kumharibia, na wewe unapeleka posa pale pale. Kama hujui, haya ni masala mengine. Lakini kama unajua kwamba bwana Muharram alishapeleka posa nyumba fulani, na wewe unapeleka ya kwako ili tu umuharibie, huku ni kumkosea Muislamu mwenzako na kuvunja zile haki za msingi katika kupendana kwa ajili ya Allah. Bwana Mtume hili amelikataza wazi, wala yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi, au wala yakhtubu ala khitbati akhihi, mtu asipose sehemu ambayo tayari kuna posa ya Muislamu mwenzake. Kama yule wa kwanza akakataliwa, wewe hapo una nafasi ya kupeleka posa yako, au kama hujui kwamba tayari pameshapelekwa, na wewe unaweza kupeleka ya kwako, kisha wenyewe wenye binti wataamua. Lakini unajua kabisa kwamba fulani yuko kwenye mchakato, kutaka tu kumuharibia, na wewe unapeleka yako posa pale, ili mradi umtie unyonge Muislamu mwenzako, aone kwamba anaharibiwa maisha na Muislamu mwenzako. Ile Muislamu kuwa na hali ya unyonge ambayo itasababishwa na Muislamu mwenzake, tayari haya ni makosa. Wa adamu au adami hijratin au adamu hajrihi fawqi thalathi layalin, lakini vile vile na kuto kumuhama Muislamu zaidi ya siku tatu haifai. Kosaneni mnavyokosana, haifai kununiana zaidi ya siku tatu. Lazima myatengeneze mambo yenu mkae sawa. Tofauti na hivyo, amali zenu zitakuwa hazipelekwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo yanapelekwa labda kila Alhamis, kila wiki, kila siku matendo yanapelekwa kwa Allah, kila wiki matendo yanapelekwa, kila mwaka matendo yanapelekwa. Lakini wale ambao watakuwa wana shahna na chuki, malaika wataambiwa hapana, hawa acheni amali zao hata yastaliha, mpaka mambo yao yatakapotengemaa, mpaka sulhu ikishapita ndio amali zao zitainuliwa. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kumchukia Muislamu mwenzako bighairi haqqin, ndio unafunga amali zako zisipelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabian, haki ya saba, adamu intihaki hurumati almuslimin, kutokuvunja heshima za Waislamu, kutokuvunja hurma za Waislamu. Min takfirihim, kama vile kuwakufurisha. Kumkufurisha Muislamu ni kumvunjia heshima yake ya kiitikadi. Unajua kabisa huyu ni Muislamu, lakini unasema kafiri huyu.
Na kuna jamaa, kundi linaitwa jamaatu takfiri, wao jambo dogo tu washamkufurisha Muislamu. Wastihlali dimaihim, au kuhalalisha damu zao, kuona kwamba inafaa Muislamu kumuua pasi na sababu ya kisheria. Sababu ziko sababu za kisheria zinazokubalika ambazo mtu akifanya pamoja na Uislamu wake anatakiwa uwawe, kama mzinifu ambaye tayari alishaingia kwenye ndoa, huyu anachezea mawe mpaka anafariki shar'an, au yule ambaye alikuwa Muislamu alafu akartadi, huyu naye vile vile anafanya nini? Anafanya nini? Anauawa kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na wanaotoa hii hukumu na kusimamia ni makadhi na viongozi wa Uislamu, wala sio mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo haifai kuhalalisha damu ya Muislamu pasi na kitu cha kuhalalisha, au a'radhihim, au kuzivunja heshima zao. Almuslimu ala almuslim haram damuhu wa maluhu wa irduhu, Muislam ni haramu kwa Muislamu mwenzake kuimwaga damu yake, kuivunja heshima yake, au kuichukua mali yake, au amwalihim, au kuchukua mali za Waislam, au dhulmihim, au kuwadhulumu Waislam. Haya yote hayafai. Au sabbihim wa shatmihim, au kuwatukana na kuwatusi, au la'nihim, au kuwalaani, haifai. Au taaddi alaihim, au kuwakosea na kuwavunjia heshima, au sui dhanni bihim, au kuwadhania Waislam dhana mbaya, haya yote hayafai. Au sukhriyati minhum, au kuwadharau, au ghibatihim, au kuwasengenya, au alwuqu'i fi namimati walifsadi fima bainahum, au kuwafanyia usabasi na ufisadi baina yao. Mtu unakuwa mbea ili utengeneze chuki baina ya Waislamu, unamfuata huyu bana fulani anakusema moja mbili tatu, kisha unamfuata mwingine unamjaza maneno ili mradi tu wachukiane. Na kuna watu wana tabia hizi, yeye ni wao raha yao kuona kuna mizozo baina ya Waislamu, fulani hampendi fulani, fulani anamchukia fulani, basi yeye ndo nafsi yake inapata ahueni, anajisikia faraja kabisa. Hapana, hii si katika akhlaq za Waislamu wala si katika haki ambazo Muislamu anatakiwa amtekelezee Muislamu mwenzake. Haya ni mambo saba ambayo Sheikh ameyataja yakiwa ni katika muktadayat, katika muktadha na haki zilizopo chini ya msingi wa kupendana kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Naona muda umetaraddad, tulikuwa tuingie upande wa pili, mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayazingatie chini ya msingi wa kuchukia kwa ajili ya Allah. Haya tuliyoyasoma leo ni yale ya kuzingatiwa chini ya msingi wa kupendana kwa ajili ya Allah. Kinyume chake ni kuchukiana kwa ajili ya Allah. Vile vile kuna mambo ya kuzingatia chini ya msingi huo. Insha Allah Taala, hayo tutaendelea nayo kwenye majlisi inayofuata. Leo tukomee hapa tukiwa tunamwomba Allah Subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.